Useless things I got my child. Unajua nimeona story ya Josh nikashtuka ajib. Hey, okay. Ajab. I wonder. Sasa kuna kadem fulani kenye kako hapa hivi kanaitwa Kaffie. And sasa mimi swali yangu penye nakujia ni like kuclout chase iko na limits ama kuclout chase ni game ifunguke tu ni no rules? Juu hebu nikuulize kama mi for example, ukiniekea hizo maupuzi at useless things I got my child, bana mimi naenda kasirika, tutavurugana because kama si ukweli mbona unakaa kuniharibia jina? Unajua aka kadem kaitwa Kaffie alikuja akapost hizo story ya useless things I got my child, na mimi hata nashangaa wewe mbona unaonyesha mtoi wako kwa kamera hivi ukijuanga ni upuzi, alafu anamalizia kusema aje that Josh Wonder ndio baby daddy wake, so anamuita deadbeat. Na mimi nikakaa hivi nikajiuliza aje, kama ni ukweli hiyo shughuli ilikuwa legit, mbona after imeenda mainstream mbona huyu dem anasema ati hakuwa ana expect ati itaenda hivyo? Okay, nasema hivyo because nimeona video ingine hapo hivyo jana jioni, kama 12 hours ago akiapologize, akikuja kusema ati yo I am sorry, ati kwani hamjui jokes, oh hii ni content, oh apologies to Josh Wonder, najua nimewaharibia jina yenu mkiwa na dem yako anaitwa. Kwanza kanaanza kusema Ajib, alafu anasema hapana Kendi, oh nimewaaibisha mahali nini, nilikuwa nataka kuinua account yangu. Now unajua Kaffie, kama unataka kutumia jina ya Josh Wonder kugrow account yako, kuna njia mingi zenye unaweza tumia, lakini hii ya kukaa kumlabel kama mtu mwenye ni mbaya, well naelewa ni game, ni game mazee, lakini hii ya kukaa kumfanya bana anakaa kama ni mtu mbaya, I think Josh ni msee mpoa mazee. Juu mimi naye ili iwe funzo kwako na kwa wengine wenye tabia kama hiyo. Juu hata Miracle Baby nimekuwa nikiona pia ako kwa hiyo challenge sana, na wase wanamwekaeka tu hivi. So juu kama Miracle Baby anabambika wase kumweka kwa hizo mapicha ama ni aje, juu hiyo si ati ni kitu yenye ni mzuri. We mzee, hebu nikuulize wewe, imagine ama tuseme hata wewe ni dem, imagine wewe ni dem umebuild career yako, hata si lazima ikuwe kwa hizo spaces zenye tuko, place tu yoyote kwa ile profession yenye uko, alafu mtu anakuja kukuharibia akisemanga ati wewe ni deadbeat kwake. Like unajua vile deadbeat wase wanaichukulianga vibaya. Juu hata sasa ukienda hapo kwa account ya Josh Wonder, zile comments mingi ziko hapo ni oh amefanya advert ya Coca-Cola, lakini watu wako zile za oh endea mtoto wako, oh nini, vitu kama hizo. Like hata before hata watu wa comment kitu important, but hey, ama mimi nachachisha ama hii kitu sio serious vile, like msee kukuja kusema uko na mtoto na yeye na haumna hata hamjaipatana. Juu dem nimeona akisema ati hata ajui mahali penye huyu Bazenga anaishi, na kwa live alikuwa amefanya alikuwa anasema ati huyu sasa dead meat Josh does not provide for the child. Mwingine anamwambia sasa hao ni mafans wa huyu Kaffie, anamwambia atuamini hii story yako. Then sasa huyu dem anasema ako TikTok live, ati send me gifts ndio niwapatie hii chai bana. Kaffie mazee, hiyo route sio poa. Na ukitaka kutumia route ya Josh Wonder ndio watu wakujue, hawatakujua for long. Juu kama saa hizi in the next kama 2 videos utaweka, utanotice engagement imeenda chini. Like tafuta content ya kupatia watu, una get content mzuri, either ni mzuri ama si poa, juu yako si poa. Like content hata ukija uanze kujipaka mafuta kwa live yako. Tunaanga Elsa Majimbo kanajipakanga mafuta na wasema na kawatchingi. Lakini big up Kaffie mazee. Usitumie njia ya kuingia kwa uwanja, juu hautakaa sana kwa uwanja.